Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba leo kulikuwa kuna mchezo mwingine wa kombe la shirikisho Afrika, na sio mchezo mmoja, ilikuwepo michezo miwili katika magroup ambayo Watanzania wengi wanayafuatilia, hususan group D ambapo kulikuwa kuna mchezo kati ya RS Berkane. Tunafahamu kwamba RS Berkane leo walikuwa uwanjani dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas walikuwa nyumbani wakicheza dhidi ya RS Berkane, na mchezo huu ukamalizika mara baada ya ASEC Mimosas kupata ushindi wa magoli 3-1. Yaani kama kichapo walichokipokea kwa Mkapa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba, nao wamekipeleka kwa RS Berkane, ambayo RS Berkane wachezaji ambao wametokea ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita walicheza katika timu hiyo. RS Berkane tumeshuhudia Clatous Chota Chama ameenda pale, amekaa muda mfupi, amerejea tena Simba, lakini pia na Tuisila Kisinda ambaye alitoka Yanga yuko RS Berkane. So timu hiyo leo imeambulia kichapo cha magoli 3-1. Lakini pia mchezo mwingine ambao ulikuwa unavuta hisia za mashabiki wengi ni mchezo kati ya USGN ya nchini Niger. USGN kwa kirefu chake Union Sportive de la Gendarmerie Nationale. Yes, wamecheza leo dhidi ya Simba Sports Club na mchezo huo kumalizika kwa draw ya kufungana bao 1-1. Matokeo ya mchezo huo naweza nikasema kwa Simba ni faida kubwa, kwa sababu wanabaki wakiwa vinara wa kundi D wakiwa wamejikusanyia pointi 4. Yes, Simba wana pointi 4, RS Berkane pointi 3, ASEC Mimosas nao wakiwa na pointi 3, USGN wao wakiwa wana pointi 1, na tofauti ya RS Berkane na ASEC ni magoli ya kufunga na kufungwa. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga ameshindwa kuvumilia, kaposti video moja ambayo inaonyesha msemaji wa serikali ambaye leo alikuwa anafanya mazoezi huku akionyesha staili ya Mayele, anafanya mazoezi, anacheza kimayele Mayele. Na Haji Sunday Manara chini kaka caption anasema hivi: msije kusema kwamba msemaji mkuu wa serikali ni mwananchi kisa kashangilia kimayele. Hata wachezaji wenu walishangilia hivyo na wengine mazoezini wanajiita Mayele Fiston. So Haji Sunday Manara anasema kwamba hata wachezaji wa Simba nao wanashangiliaga kimayele, kwamba hata wakiwa mazoezini basi wanashangilia kimayele. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba, yani anamaanisha upande wa Simba, wasije wakasema kwamba mtu anayeshangilia kimayele basi naye ni Fiston Mayele. Mambo ndo kama hayo, ni utani akiwatania watani zake wa jadi. Lakini pia kabla ya matokeo hayo, Haji Sunday Manara kuna video fulani kaposti na akamtania bosi wa Simba Mohamed Dewji kwa kusema hivi: hii sio TikTok ya michongo, ni tangazo la maduka ya Max ndani ya GSM. Kama unavyofahamu kwamba siku ya jana juzi Mohamed Dewji ambaye ni bosi wa Simba alitangaza kujiunga na mtandao wa TikTok, so akawa anaomba watu wamfollow. Sasa Haji Sunday Manara anakuambia kwamba hii sio TikTok ya mchongo, ni tangazo la maduka ya Max ndani ya GSM. So Haji Sunday Manara bado anashindwa kuvumilia juu ya Simba, yale yote ambayo anazidi kuyafanya, anayoyafanya Mo, anayoyafanya Simba, so anazidi kuyazungumzia, japo yeye kwa sasa ni msemaji wa timu ya Yanga. Je, kwa matokeo ambayo wameyapata Simba, draw ya ugenini bao 1-1 na wanaondoka na pointi 1 ambayo inawafanya wawe vinara wa kundi D. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.